Kufanya uwe kiongozi, shule ndio inakufanya upate heshima ya namna hii. Yapo mengineyo, lakini hii ndiyo namba moja, elimu. Elimu ndio kila kitu. Ndipo alipofanya mageuzi wakati wa uongozi wake, kwa sababu naye alikuwa mwalimu, alifundisha walimu. Licha ya kuwa mwalimu, naye alifundisha walimu. Hata pale aliporudi Mangapwani alipofundisha wanafunzi wa kawaida, lakini alikuja kufundisha walimu kutokana na elimu ambayo ameipata huko Uingereza. Alitoboa nje, kichwani zilikuwemo, alikuwa yupo vizuri. Ndio yote hayo yakatokea. Wananchi hao na wanafunzi hao wakipewa nafasi leo shule, nendeni barabarani mkamwage Mwinyi, nendeni barabarani mkamwage Mwinyi. Eneo hili la Kinondoni hapa sasa. Asante baba, bye bye. Nimesikia sauti hiyo ya mama, wengine wako kimya, lakini simu zikifanya kazi katika ulimwengu kama huu wa mitandao, ulimwengu kama huu wa mitandao, kifaru hiko cha jeshi ndio ukihakikisha kwamba usalama unakuwa vizuri. Bye bye. Wengine kaa karibu na kabisa hizi na gari za mwendo kasi, hakuna gari nyingine yoyote inatembea, ni gari hizi zinazomsindikiza Mwinyi kwa mara ya mwisho. Wengine hao wakitoka hapo, kisha kwamba hii ni historia kwao. Lipi watajifunza katika ulimwengu kama huu? Zinahitaji heshima, busara kubwa sana ambazo wengi hawaziwezi, wengi hawaziwezi. Ilikuwa ni ngumu kabisa hata kwa wengineo. Wangapi waliofikisha umri kama mzee Mwinyi 98 kwa busara hizo ndio zikafikisha hapo, lakini wangapi ambao wapo kama hivyo zikiwa toka busara na kuwa mfano mbaya kwa jamii ya sasa. Sasa kuingia katika barabara hii Manyanya hapa kutafuta msikiti ule wa BAKWATA. Ukizoea vijana wakiwa busy muda huu maeneo haya, gari hizo zikiwa ziko parking hapo, wasafirishaji hawa watu wakiwa busy, lakini kwa sasa hakuna ubize, hakuna shughuli yoyote inayofanyika, ni kutoka nje kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuaga mwili huu wa Mwinyi. Mama akiwa na hali ya ujonzi kabisa, kushika tama hivi, kushika tama ndicho ambacho kinatokea hapa. Ni lazima Mwinyi akaswaliwe Ijumaa, naye alikuwa shehe. Nilikugusia kidogo hata sababu za kutoka huku bara katika mkoa wa Pwani ule kuelekea kule Zanzibar kwa rafiki wa baba yake, kwa rafiki wa baba yake kwa ajili ya malezi. Lengo kuu lilikuwa ni kupata elimu ya Qur'ani, elimu ya dini, na yeye baba yake alitamani Mwinyi aje kuwa shehe mkubwa katika chuo kile cha dini pale Ukutani. Ndiyo alipata elimu hiyo na kwa haraka sana akajifunza hivyo, lakini baadaye akajiunga na pia vile vile na elimu dunia. Hata kwenye kitabu chake alizungumzia lile swala la elimu dunia, hata ile hofu ya baadhi ya wazazi kuwapeleka watoto shule nao hata kuwaficha watoto wale shule wasiende shule, lakini Mwinyi alifanikiwa kwenda shule